Ngoja nikwambie kitu, man of God. Kuna aina mbili ya watumishi inabidi uwakwepe. Aina mbili ya watumishi inabidi uwakwepe. Aina ya kwanza ya watumishi ni hii: watumishi wale ambao mafundisho yao yameegemea kwenye kutoa, kwenye sadaka. Yaani ili Mungu akubariki, toa.
Mm.
Let me tell you, man of God, kuna namna nyingi Mungu anabariki watu, namna nyingi, lakini mtumishi unakuta anahubiri hata utakatifu, lakini atatafuta namna yoyote apachike sadaka, apachike fedha katikati ya utakatifu.
Mm.
Okay. Hata kuja kumuona anakwambia lazima utoe.
Yes.
Man of God, ngoja nikwambie. Man of God, ngoja nikwambie. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4, anasema naye Yesu alipopelekwa kujaribiwa, shetani akamwambia badilisha jiwe kuwa mkate. Kuna watumishi wengi, Yesu akamwambia, shetani akamwambia imeandikwa mwanadamu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno. Kuna watumishi wengi hawajapita nyikani, kwa hiyo hawajajifunza namna ya kuishi kwa neno, wamejifunza kuishi kwa mkate. So mafundisho yake asilimia kubwa yatakuwa ni kwenye mkate.
Yes.
Man of God, man of God. Hajajifunza, hajafunzwa, hajapitia mchakato wa kuishi kwa kutumia neno la Mungu, bali amejifunza kuishi kwa kutumia mkate.
Kate.
So huyu mtumishi akija akikufundisha, atakufundisha masomo ya mkate tu. Ndio kile kitu ambacho Yesu alimfuata akasema tupe mikate tena na leo. Yesu akakataa. Sasa wangekutana na mtumishi ambaye yeye amezoea kuishi kwa mkate, wangempenda.
Wangempenda Yesu.
Man of God. Ukisoma kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 7, anasema nimtolee Mungu kitu gani kitachompendeza? Anasema je, nimtolee Mungu kondoo zangu, mifugo yangu, au nimtolee Mungu watoto wangu, mzaliwa wangu wa kwanza? Biblia inasema la hasha, kwa kuwa Mungu hupendezwa na haki, Mungu hupendezwa na rehema.
Ndio.
Sasa hivi watumishi wa mkate watakuja watakwambia kwamba huwezi kwenda mbinguni pasipo kutoa fungu la 10.
Mm.
Yule tajiri ambaye alikutana na Yesu, man of God, Yesu akamwambia toa kila kitu ulichonacho wape maskini, kwa sababu tajiri alitaka kuurithi ufalme wa mbinguni. Yesu akamwambia uza vyote wape maskini, unifuate. Haimaanishi kwamba Yesu alimwambia ukiuza vyote ukatoa sadaka ndipo unaenda mbinguni. Namna ya kwenda mbinguni, Yesu alimwambia toa hivi vyote wape maskini, then nifuate. Neno nifuate, njoo nikupe maelekezo ya namna gani utaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni uongo mtumishi kuja kusema kwamba usipotoa sadaka aina hii au aina hii hauendi mbinguni. Ni uongo.
Mm. Mm.
Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya watumishi ambao unatakiwa kuwakwepa ni watumishi ambao wenyewe wanakuonyesha karama.
Ndio.
Wanatumia nguvu kubwa kukuonyesha unabii, wanatumia nguvu kubwa kukuonyesha wanatoa watu mapepo. Yaani kitu cha kwanza utachokutana nacho atachokuonyesha sio neno la Mungu, ni kutoana mapepo, unabii, kutapikishana.
Nabii. Mm.
Akikuonyesha hivyo, huyo mtumishi kimbia. Kwa sababu kitu cha kwanza mtumishi anatakiwa kukupa ni neno la Mungu.
Mm.
Si kwa sababu sisi hatuposti watu wakifanyiwa deliverance kwenye akaunti zetu, haimaanishi watu hawafanyiwi deliverance.
Yes.
Ila cha msingi tumegundua ni neno la Mungu, sio haya matakataka. Okay, man of God, unajua kuwa shetani, pepo, ana uwezo wa kutoa pepo, ila shetani hawezi kuhubiri neno la Mungu.
Mm. Kabisa.
Shetani hawezi kuhubiri wokovu, malaika hawezi kuhubiri wokovu. So utatofautishaje huyu mtumishi wa uongo na wa kweli kama mkiangalia miujiza?
Mm. Na miujiza imekuwa siku hizi kama chambo kuvutia watu.
Miujiza ni chambo wanatumia kuwavutia watu.
Kuwavutia watu.
Kitu Yesu alitumia neno kuwavuta watu.
Neno. Yes.
Deliverance ya kweli sio kutapikishana. Deliverance ya kweli anasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. So kweli yoyote ndo deliverance, na kweli anasema mtaijua, maana yake ni knowledge, ni maarifa.
Mm.
Utamtapikisha leo mtu, kesho ataenda ministry nyingine atatapika.
So tunatumia miujiza na nguvu kubwa kuwaonyesha watu.
Ndio.
Ukiingia kwenye social media, vijana kitu wanachokifanya ni kuwapostia watu wakifanya deliverance.
Yeah, deliverance.
Njoo tuambie, tukae chini, ongea neno la Mungu sasa. Hapo ndio unajua huyu mtu hamna mtu hapa. Man of God, njoo hapa tuongee neno la Mungu, unajua hapa hamna mtu.
Yeah.
Cha kwanza nakwambia njoo toa sadaka. Hakuna uponyaji wowote, hakuna suluhisho la kwenye Biblia lililotatuliwa kwa sadaka.
Yes.
Hakuna tatizo lolote lililotatuliwa kwa kupitia sadaka, kwamba Mungu ananyonyesha una tatizo hili, ili upone toa sadaka.